Tunaomba kuchukua fursa hii ya kipekee kwanza kukushukuru kwa kazi nzuri, njema na bora unazozifanya katika kutusimamia sisi wakuu wa mikoa kwenye utendaji wetu wa kazi wa kila siku, tukitambua wote wakuu wa mikoa tuko na maongozi yote na maelekezo yanayotoka kwa Mheshimiwa Rais yakipita kwako yanakuja moja kwa moja kwetu, na sisi hatuna budi kukushukuru. Na mimi natambua leo ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi ya kukaribisha katika mkoa wa Arusha nikiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuja katika mkoa wetu, wewe pamoja na katibu mkuu wetu, lakini pamoja na timu nzima iliyotoka wizara yetu ya TAMISEMI. Kipekee nikuhakikishie tu kwamba mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wenye utulivu na mkoa wa amani, mkoa wa watu watafutaji wanaojua riziki inapatikana kwa nguvu na jasho lao, wananchi ambao wanafanya kazi ya madini, wanafanya kazi ya ufugaji, wanafanya kazi ya kilimo, wanafanya kazi ya utalii na biashara mbalimbali, wakiwepo na mama zetu, mama mboga mboga na vijana wanaojihusisha na bodaboda na shughuli zingine. Kwa hiyo tunaendelea vyema na tunaamini chini ya uongozi wako tutaendelea kuimarika zaidi na uchumi kuwa mkubwa ili tuendelee kusonga mbele kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kuwa na maneno mengi. Leo ni siku ya kupokea maelekezo, na wakati tunateta kule ndani nikakuomba ya kwamba tutaomba ulizia angalau tubaki na wewe siku mbili, tukutembeze kidogo kwenye mji wetu wa Arusha, uoneone kidogo barabara zetu na baadhi ya vitu vyetu huku, alafu ukirudi huko taifani utatupa mwongozo wa namna gani wa kufanya. Lakini kwa leo, kwa sababu ni siku mahususi kwa ajili ya kutupa taarifa na tamko rasmi la maeneo ya kiutawala, ambao kwa kweli tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, ambao na sisi kama mkoa na timu ya wilaya tutahakikisha kila neno unalolitamka tunaenda kulifanyia kazi ili wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tena tunakushukuru na umahiri wako ambao kwa kweli hakuna wizara ulishawahi kwenda ikapoa. Yaani hakuna wizara uliyowahi kwenda ikapoa. Umeenda kwenye michezo kule umetuwekea alama. Hata zile wizara unazojua kwamba hazina mambo, kumbe zina mambo. Inategemea tu na mtu. Haya mambo yanategemea tu nani amekaa. Unaweza ukakaa hata kwenye mwenyekiti wa mtaa pale watu wasijue kama upo. Lakini kwa mtu akikaa pale, wanajua kuna mtu yuko pale. Kwa hiyo umeenda kwenye michezo umetuwekea alama, umekuja kwenye mambo ya utumishi kule umefanya kazi nzuri na watu wakaona mpaka na mafao yao na spidi, mambo mengi yakaenda. Umeenda Wizara ya Maliasili na Utalii, na penyewe umetuachia alama. Sasa huko TAMISEMI huku na sisi tunajivunia kuwa na wewe kwa sababu tunajua ni mtu unayefikika, unayefanya kazi kwa weledi, unataka kila mtumishi awajibike. Na hiyo ndio role model wetu, kuhakikisha kwamba hakuna kinachobaki nyuma, bali kutekeleza kila unachotuelekeza kwa manufaa ya wananchi